Adam Mrisho Mtanzania, tuzungumze naye namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, lakini kwa upande wake hali ilikuwaje mpaka akapoteza mchezo, pengine pambano ilikuwaje? Bana kaka, mambo vipi?
Poa poa, alhamdulillah, nashukuru sana kaka.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samir Anwar.
Bana, pambano lako umepoteza kwa pointi. Pambano lilikuwaje kiujumla?
Kiukweli mi sifikiri nilipoteza game, alafu referee akanikatia points moja. Sijui, wajua siwezi sema kitu, hiyo ni kazi ya referee na majudges, lakini mi sioni kama nimepoteza, lakini ndo hivyo, game ndo hivyo, boxing hivyo, nakubali.
Unadhani ni nini kilisababisha labda refari akakukata pointi moja?
Siwezi jua, alisema nimemsukuma, lakini hata hakuniambia mara tatu nimemsukuma. Nikamsukuma mara moja tu, hata sikumsukuma, namsongesha hivi, lakini akasema namsukuma, akanitoa point. Haifai, lazima niambie mara tatu, warning tatu, lakini ni sawa.
Kwa namna ambavyo umemuona mpinzani wako, pengine mchezo wake kiujumla, hali yake ya upambanaji umeionaje?
Mi sina shida na Adam Mrisho, na ako fiti, na yani yuko fiti, sina, Mungu amhifadhi, yuko sawa, sina cha kusema mbaya kuhusu yeye, yuko
Wakati wa kutangaza matokeo niliona awali kama ilinyoshwa kwako, alafu baadaye ikaja ikabadilika kwenda kwa mpinzani wako. Hali ilikuwaje wakati ule?
Bro, hata sijui nilisikiaje wallahi, nikachanganyikiwa tu, nikasema do do, lakini sawa, haina neno. Alhamdulillah, tarudi zoezi, tarudi tena Tanzania, na inshallah next time tutajaribu isifike kwa majudges.
Unaizungumziaje Tanzania kiujumla yake?
Tanzania mali poa, napenda watu wa Tanzania sana sana, na hapa boxing fit, kunaona kuna Ibrahim Class, kuna Juma, yaani mko poa, mko safi, mko fiti sana mashallah, nakubali.
Bana, shukrani na kila laheri.
Shukran brother.
Bana.